Ahmed Ally, mechi imemalizika, fainali ya Ngao ya Jamii tumechukua ubingwa, lakini kushoto kwako una kipa bora wa mashindano, lakini hapa kulia una mchezaji bora wa mashindano. Na pozi zuri hilo, nimelipenda hilo pozi. Hebu wazungumzie kwanza hawa wawili kidogo.
Tunawapongeza tukianza na Ruth, amekuwa mhimili mkubwa na amechaguliwa kuwa golikipa bora wa mashindano. Walikuwa makipa wanne ambao wamecheza mashindano haya, lakini yeye amekuwa bora zaidi yao, na yeye ndiye ambaye amebeba Simba mgongoni na hatimaye kwenda kuipa ubingwa. Kwa hiyo kwa dhati kabisa kutoka Simba Sports Club tunampongeza kwa kuwa kipa bora, lakini vivyo tunampongeza kwa kuibeba Simba mgongoni mwake na hatimaye kuipa ubingwa. Penati ya mwisho jicho lilikuwa kwake, lakini akaweza kudaka penati hiyo na hatimaye Simba tukatawazwa kuwa mabingwa. Lakini kwa upande wa Corazon, yeye ndo ambaye alitupeleka fainali. Penati yake ya mwisho kwenye mchezo wa Yanga Princess ndio ambayo ikatupa Simba ushindi na hatimaye tukaenda fainali, na leo amecheza vile vile kwa kiwango chake bora, amekuwa mchezaji bora wa mashindano. Tunawapongeza hawa wawili, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wote wa Simba, wamefanya kazi kubwa. Kwanza wameiheshimisha taasisi, wameiheshimisha Simba. Unapokuwa mkubwa unatakiwa nyanja zako zote ziwe vizuri. Simba senior team wawe vizuri, Simba Queens wawe vizuri, pamoja na Simba Youth wawe vizuri. Na tunawapongeza kwa sababu wameendelea kuishi kwenye maono ya taasisi. Wakati TFF wanaanzisha mashindano ya Ngao ya Jamii kwa mtindo wa ligi, Simba senior team tukawa kwanza kuchukua ubingwa huo pale mkoani Tanga. Na safari hii mashindano ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake, Simba Queens tumekuwa kwanza kuchukua ubingwa huo. Kwa hiyo miaka itakwenda na kwenda, lakini itabaki katika historia kwamba sisi ndo watu wa kwanza kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii katika mtindo wa ligi. Tunawapongeza wachezaji wote wa Simba Queens, benchi la ufundi, lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Na hii ndio inatoa taswira kwamba kwa nini tuliamua kumtoa Juma Mgunda kwenye senior team kumleta kwenye Simba Queens. Tuliamini katika ubora wake. Msimu uliopita tulipoteza mataji yetu kama Simba Queens, kwa hiyo ikatuhitaji kama uongozi kuongeza nguvu kwenye upande huo, tukamleta Mwalimu Juma Mgunda na ameanza kazi, ameanza na ubingwa. Hongera kwa Mwalimu Juma Mgunda, hongera kwa Mwalimu Hassan Mgosi pamoja na benchi lao lote la ufundi.
Hili limeisha na hongereni sana wachezaji wetu.
Asante.
Sawa, nendeni mkapumzike, sisi tumalizane nayo. Sawa, Ahmed, hili limemalizika. Ratiba nzima sasa Simba Queens, kwa maana kama kuna kingine ambacho kinafuata kabla hatujaja kwenye timu ya wanaume.
Kwa upande wa Simba Queens tunarejea katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi za ligi. Imekuwa vizuri, tumecheza na watu ambao ni washindani wetu wa moja kwa moja. JKT Queens tumeshamuona ubora wake, na hii maana yake ni kwamba sasa tunakwenda kujipanga namna ya kumkabili kwenye ligi. Yanga Princess tumemuona anavyocheza, maana yake ni kwamba tunakwenda kujipanga namna ya kumkabili katika ligi. Kwa hiyo mafanikio haya ama ubingwa huu ambao tumeupata hautupi nafasi ya kulala. Sasa tunaamka na tunaangalia tunafanyaje kwenda kupata ubingwa ambao tumeupoteza msimu uliopita.
Sawa, turudi sasa kwa maana kwenye timu ya wanaume kikosi kimerejea na leo kimefanya mazoezi kwa mara ya kwanza, ratiba nzima kuelekea kwenye mchezo unaofuata na maendeleo ya timu tangu imerudi kutoka Morocco.
Kikosi kimerejea mazoezini hii leo siku ya Jumatatu mara baada ya kurejea kutoka Morocco, na tutakuwa na training kwa kipindi chote hiki kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Wanasimba, nichukue nafasi hii kuwaomba, tumeshaiona timu yetu, wengi tulikuwa tuna hasira na timu yetu kwa sababu ilikuwa haifanyi vizuri, lakini sasa timu yetu ipo katika ubora wake. Kilichobaki ni sisi tu mashabiki kwenda kuiunga mkono sasa timu yetu. Lakini wakati tukijiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar siku ya tarehe 15, wakati huo huo tunajiandaa na mchezo wetu mgumu wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca siku ya tarehe 19. Mechi hii tunataka full house Benjamin Mkapa. Tutakuja kuelezana baadaye mipango kamili, lakini lazima kila mwana Simba akaye akitambua ya kwamba anayo nafasi ya kuja kuisaidia timu yake kupata ushindi siku ya tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca. Tayari timu imesha gain momentum, kilichobaki ni support tu ya mashabiki sisi.
Tuzungumza sana mashabiki kwa sababu umetoka kuzungumza michezo miwili muhimu kabisa. Tuna mchezo wa ligi tarehe 15, lakini pia tuna mchezo mwingine wa CAF Champions League marudiano dhidi ya Wydad Casablanca tarehe 19. Kuna mashabiki ambao wamekuwa kama in and out. Tuzungumze nao sasa, waje kwa wingi tarehe 15 uwanja Uhuru na waje kwa wingi pia tarehe 19 uwanja Benjamin Mkapa.
Kitu ambacho kinatia moyo ni kwamba licha kwamba tulipoteza dhidi ya Wydad bao moja, lakini kila shabiki ameridhika na kiwango cha timu yetu. Bahati nzuri mchezo ule niliuangalia kwenye kibanda umiza nyumbani kwetu Mahuta mkoani Mtwara. Tumetoka pale tumefungwa, lakini kila mwana Simba alikuwa anajifeel proud kwamba timu yetu imefanya vizuri. Kila mwana Simba akawa anajivunia kwamba timu yetu imefanya vizuri. Sasa hao ni wachache ambao wanawakilisha wana Simba wengi ambao wameridhika na ubora wa timu yetu. Kilichobaki sasa ni sisi wana Simba, kwa maana ya mashabiki, kuiunga mkono timu yetu.
Kombe hili la Ngao ya Jamii utalibembeleza kama lile la kwanza?
Huyu lazima muite mwenzie.
Amwite mwenzie. Kwamba
Kwanza huyu lazima akutane na Ngao mwenzie, wakae wajadiliane mawili matatu, alafu wawaite wenzao wa ligi kuu.
Walopotea wale.